Keti Mariamu hapa.
Mzee Majidi. Mzee Majidi. Ye, wenyewe. Mzee Majidi.
Nani wewe? Eh?
Kama mtu hapatikani hapa.
Nani? Nani? Ah.
Haya, Mzee Majidi.
Eh.
Mwamkaje na hali.
Salama sijui zako.
Wewe umekaa tu fua hapa na watu naibiwa nyumbani.
Waibiwa?
Waizi. Umekaa tu fua Mzee Majidi.
Nani mwizi?
Pale kwangu kuna waizi wameanza kuniibia.
Ehe, pamoja na hayo na kina nani?
Pale kwangu nilikuwa naeka pesa. Bunda la pesa, sijaambia mtu, shilingi 50,000.
Aha.
Nikaziweka chini ya pilo. Zunguka zunguka Mzee Majidi zikaibwa 300 nikanyamaza. Ushasikia?
Aha.
Leo asubuhi naeka pesa hapa Mzee Majidi. Shilingi 735. Pekua pekua 30 zikaenda na 5. Kuna waizi pale Mzee Majidi.
Sasa huyu nanio Mariamu hawezi kuwa,
Ah, Mariamu, she can't thief me. Hawezi nibia. Hawezi nibia Mariamu, hawezi.
aweza kuwa ni mtoto yule, aweza kuwa amechukua labda akanunua kitu.
Ah. Hapana. La hasha, hawezi. Mariamu hawezi nibia.
Na huyu nanio aitwa nani? Chura ewe Chiwaya.
Athumani alitoka Dubai juzi. Ana pesa kama nini? Hawezi nibia yule kijana wangu, hawezi nibia.
Na huyu Blalifuli Mbande, huyo Mbotela ni vipi?
Hapo kwa Mbotela sijasema ni mwizi, lakini hapo napashuka.
Ah.
Mzee Majidi naibiwa pesa. Sasa pesa zimeibiwa katika hicho kipochi changu hapa. Unaona? Hizi shilingi 700. Kulikuwa na 35 hapa. Ziwapi? Hamna kitu, unaona?
Ah.
Hamna.
Birukie. Hebu azuia hapa. Tulia, usishike kitu hapa.
Ingia. Ah, Kitambi. Leo umekuja mpaka kwangu.
Fauzia, nyinyi mbona watu wa mtaa huu mbona mnaona mimi raha kabisa Fauzia?
Unataka kunipatia leo pesa yangu ama nini?
Fauzia, mimi nakuuliza nyinyi watu wa mtaa huu mbona mnaona mimi kitambi raha kabisa?
Leo nafurahi hata umeingia kwangu, mimi nafikiri unanipatia pesa yangu. Ra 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 nini sasa mimi bana sikuelewi.
Yaani Fauzia, nyinyi wewe jijali wewe peke yako kabisa, mimi hata hamnijali kabisa nyinyi na vile mimi ninavyowajali nyinyi. Eh? Mimi watu wa mtaa huu nimefanya mangapi nyinyi watu wa mtaa huu? Eh? Utanielewa vipi wewe? Nyinyi raha yenu mimi niteseke, basi mimi nateseka. Na nawaambia sasa hivi. Fauzia, msije kunitafuta. Mimi nikienda, eh? Msije kunitafuta hivi.
Kitambi.
Msije kunitafuta mimi nawaambia.
Kitambi una nini? Ah, Kitambi. Maha.
Hata uniulize kama nina njaa mimi, hata uniulize unijali Fauzia ninyi, hamnipendi.
Ngoja, ngoja Kitambi.
Naokota pesa.
Ngoja. Hizi umezitoa wapi hizi?
Wapi?
Hizi pads.
Nakuja nazo.
Wewe umekuja na pads wewe. Wewe usinichemshe hapa.
Nakuja nazo.
Hizi pads mimi natoka ndani ziko hapa zimekaa na huyu Mariamu hapa. Wewe unanieleza kuhusu nini hapa?
Mzee Majidi.
Ni zangu hizi.
Mzee Majidi.
Hii.
Jinga sitaki. Kwanza pesa zangu zisharudi. Hapa kwa kuna majini hapa. Pesa zangu zisharudi. Pesa ni zangu.
Sasa hizi pads nakwambia ni zangu mimi hizi.
Utoe wapi wewe?
Hebu lete bana. Mbona wewe una kilo?
Wacha Mzee Majidi. Mzee Majidi wacha utanivunja mkono. Wacha Mzee Majidi.
Wewe kwa nini ushindani namna hii? Eh?
Pesa zinakuja nazo Mzee Majidi.
Hizi ni zangu mimi nimeziacha hapa.
Nilikuwa nimeanika nguo za Mariamu asubuhi nikazitoa. Namna gani bwana?
Hebu njoo hapa.
Utanivunja shingo Mzee Majidi.
Zuia.
Utanivunja shingo Mzee Majidi.
Njoo hapa.
Utanivunja shingo.
Wewe huwezi kuwa Birukia umekuja hapa umeniletea kesi, halafu hiyo kesi ulioniletea pesa umeziona mwenyewe. Mimi siongei kesi ambayo haina pesa. Nipatie 200 hapa.
Mwanamume apenda pesa. Mzee Majidi apenda pesa. Nakuangalia, nakusoma, nakuchunguza kwa kina. Wapenda pesa. Nakusoma, nakusoma sana. Nakutia katika rada, wapenda pesa. Pumbavu.
Sasa wataka nifanye nini? Wataka niishi vipi hapa wewe?
Haya haya, ngoja nikupe pesa.
Hebu lete hiyo pesa hapa. Ala.
Lete pesa mzee mtagani, mzee mtagushi, jinga.
Lete hapa. Wewe unaona mimi nitafanya kazi ya nani papa watatu hapa.
Wapenda pesa sana bwana.
Sasa
Wewe hata ukipewa roho na pesa, wachagua pesa wata roho.
Potelea msambweni.
Nyumba weka mlango wa bati huu.
Mtu mpesa bwana. Ala.
Maiti mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa gani wewe? Miguu yote ya kushoto. Una haya.
Nenda zako na mgongo huo kama roli ya.
Nenda. Tena we mzee Majidi nakuangalia sana, nakusoma. Ukateta mzee Majidi.
Unaona mambo ya wewe.
Bahati yako ningeanguka.
Nipige alafu uangalie kutakuwaje wewe. Ah! Huyu mwanamke huyu asalala.
Na hiyo kamba nini hii?
Wachana na mambo ya kamba. Mimi nakuuliza kuna chakula huko ndani. Mambo ya kamba hayakuhusu. Angalia tumbo langu ndo muhimu. Kuna chakula huko ndani.
Na chakula iko, wataka nini nikupatie?
Kuna biriani.
Biriani? Ah.
Kuna biriani huko.
Sasa unalia biriani ajili ya biriani tu.
Kuna biriani basi nipatie biriani nini?
Hakuna biriani jamani. Usikufia hapa kwangu hakuna biriani.
Mwogo nazi.
Nazi?
Mwogo nazi huko.
Kitambi, una nini? Wewe umechizika au nini? Mimi siku nyinyi kama ungekuja jana ungepata, lakini leo sina.
Kuna nyiri nyiri, nyiri nyiri ziko. Basi patie kama ni maziwa ninywe Fozia. Nipe maziwa ninywe nitoe huo uchungu.
Wacha nikupatie maziwa, maziwa niko nayo, wacha nikuletee.
Sawa. Maziwa hayo.
Mwanaume mzima analia jamani. Shika. Kitambi.
Sasa msitafute nikienda.
Kitambi. Allah.
Mimi natoka bro.
Watoka ndapi?
Mimi nina hadi na marafiki zangu hapa Ngweni hapa.
Hapana, pia mimi nilikuwa nataka kuenda huko. Kuna hapo nataka kuenda, kuna rafiki zangu wanakuja, nataka kuonana nao. Sababu nitoka Dubai na sijaonana nao. Hapa. Sawa.
Sawa basi wacha niende hapa dukani afu nirudi.
Alafu vipi deni langu la 200 wewe?
Deni lako la 200 naenda kuchukulia, sina naenda dukani ndakuchukua afu nakuletea.
Fanya haraka, usichelewe hapa.
Ah, sawa.
We, hebu nishukishe hapa.
Ah, uko pandaje hapa lakini tuelewane.
Nishukishe.
Ah, sawa, siko sawa.
Alafu sikiza, usichelewe huko. Dakika 2 nakupa.
Sawa.
Kama waweza mtie kamba mumeo mzuie, ukitama kichini kachimba mumeo naye mie. Kama waweza mtie. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ah.
Mjua huyu?
Ana nini?
Muangalie vizuri, wamjua huyu?
Namuona si mtu anchuchumaa huyu, ana nini? Ankufa.
Sasa kama ankufa. Kama ankufa ndo patajulikana hapa mwenye eda ni wewe ama ni mimi. Na kama humjui huyu, huyu mume wangu, yule fundi wa mbao.
Unajua chekesha eh. Sasa alikuwa umwandika hapa mume wangu fundi wa mbao.
Ina maana wewe humjui mume wangu?
Mimi na wewe tunajua, wewe nijua mimi.
Soma hizi message.
Wewe hii nilimtumia jana eh. Mpenzi fundi wa mbao, naomba kesho uje kibandani kwangu tukutane saa 12 jioni. Shukran sana mpenzi fundi mbao. Hii nilimtumia jana. Shika mwanzo simu. Mimi mwenyewe nakitumia kibaka bambe hapa sije kavuntika hapa alafu kisha ukaja ukanidai. Shilingi sina, sijui nitakulipa na nini.
Sasa leo ndo utajua mume wa mtu sumu.
Penda wapi sasa? Sasa sumu ya nini? Yaani hiyo kumuita subiri, ngoja. Wewe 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 nje nje nje. Hapa jana nachora mstari.
We.
Mbona Majidi ehe.
Sasa kuna nini hapa? Eh?
Toka toka.
Kuna nini hapa?
Ingia ndani mzee Majidi.
Kuna nini nini?
Hebu rudi huku.
Ingia ndani. Toka.
Regea huku.
Sirudi.
Usinikoro, regea huku.
Toka. Nini waambie utoke?
Rudi huku.
Nyanya Rukia. Nyanya Rukia. Nyanya Rukia. Nyanya Rukia. Ah, we mtoto. Mimi naongea na wewe unanyamaza hapa wewe. Naongea na wewe hata shikamoo hakuna.
Sasa mimi ndo mtoto.
Wewe ni mtoto. Hata unatakana unisalamie mimi.
Haya, ongea na mtoto.
Basi mwambie Kitambi sijui anafanya nini. Mwambie Fozia amekuja hapa kumtafuta Nyanya Rukia. Sijui Kitambi ameenda kujirusha baharini. Mimi sielewi. Mwambie hivyo kama wewe ni mtoto ni mtu mzima mwambie hivyo. Mwangalie. Waxaad taqaanta ma jirto u sheegan ku dhani.
Sasa ongea lugha gani? Mambo mengine hata sielewi. Waja hapa ati nyanyarukia. Wewe una akili kweli wewe?
Mimi ndo mtu mzima wa hii nyumba. Yataka kuja Nyanyarukia. Mtamzeesha huyu mamangu mimi. Ah. Na huyu tena naye vipi huyu?
Ninyi wanawake hampendani kwa sababu gani?
Muulize.
Mwapigania nini hapa? Eh?
Nashangaa.
Nini mkiolewa hamtulii na pia mkiwachwa mwazidi kupata tabu.
Fundi mbao. Ha!
Umeona?
Kuna nini hapa?
Muulize huyu. Sema ulizo una nini?
Kunani? Si mimi nakuuliza wewe.
Sema madamu.
Huyu bibi anamtumia mume wangu message, mpenzi fundi wa mbao. Mzee Majidi, nataka kukuuliza uliona fundi gani akaitwa mpenzi?
Eh.
Sijakuita mpenzi.
Ngoja usende mbali. Huyu ametuma message kwa nani?
Kwa mume wangu.
Sijakuita mpenzi. Sijakuita mpenzi mzee Majidi.
Kivi, hebu nikumbushe.
Asiwa nakuita ukija hapa nakuita mzee Majidi, saa nyingine ukipita nakuita mpenzi.
Hiyo mimi si wasiwasi.
Aliangalie.
Huyu ndo tabia yake huyu.
Kila mtu mpenzi.
Jiangalie wewe mwenyewe mtu mzima.
Ha.
Kwani tatizo mama ni nini?
Jiangalie.
Huyu tabia hata pale kwangu akipita mpaka ataniita mpenzi mpenzi.
Yes.
Sasa mzee Majidi, mpenzi mpenzi wewe
Eh.
Wewe!
na yeye, si kwa mume wangu. Haleluya, haleluya.
Wewe nawe mumeo ana nini yule? Maguu yenyewe ya kushoto yale.
Mume wangu ana nini? Alafu mzee Majidi unajua wanakushangaa sana wewe.
Mwanishangaa na nini?
Unkuja hapa maneno wanawake asokuhusu, unkuja kujitia hapa katikati upate joto la wanawake. Kitambi ampita mbio na kamba huyo kizaazaa mtaani, ampita na kamba julikane ndatia mbuzi wala ndafunga kondoo. Wewe unka hapa haya kuhusu nini?
Kweli ampita.
Kitambi amepita na hapa.
Ampita na hapa hapa alafu shilingi 200 zangu ujue.
Amepita na hapa ameshika kamba.
Ampita hapa hapa na kamba yake sijui kwa yuenda wapi huyu, basi ankuja na jicharuko lake fujo sikuweza hata kumfuata.
Sasa hii haya yenu hata si mambo mazito.
Anshika hii.
Hao ya Kitambi ndio zaidi ya uzito.
Ehe. Sasa umeona
Hebu nini?
Ngoja ngoja mpenzi nakwambia nini?
kayamalize.
Ana 200 zangu kwa sasa na.
Sawa wewe ni wache nikamwangalie.
Angalia basi.
Nenda deni lisikuangukie, nenda.
Hebu. Nyinyi mtaleta tabu. Nyinyi
Nenda huko huko deni litakuangukia wewe la 200 sasa ndio utajua kama mume wa mtu.
Majidi. Enda wapi wewe? Enda wapi wewe? Toka hapa. Wasiasi.
Mume wangu. Halo. Wewe. Ami nenda basi. Yaani ninasimama hapa muda wote hata unisikii niwe na simu tu. Mimi nenda zangu basi.
Kunani sasa? Eh? Kuna nini? Watoka waendapi asubuhi hii?
Mimi maana
Yaani wewe kila kukicha we kiguu na njia. Kuna shughuli nyingi sana za kufanya huku ndani.
sikiza. Kwani wewe hauko kwa hizi grupu za WhatsApp?
Mimi niko katika group nyingi lakini za biashara, tunaongea mambo ya biashara, sio kupiga umbea tu.
Kwa hivyo grupu za WhatsApp za umbea.
Nyingi za umbea tu.
Basi kwa grupu ya WhatsApp Kitambi watembea na kamba. Na mimi vile unavyoniona hivi nataka kwenda kwa Kitambi. Maana siko peke yangu. Kibibi na Rehema wote wako huko. Na pia Bi Rukia pia yuko. Kwa hivyo mimi nenda.
Sasa wewe mbona unajua mimi sometimes wewe unanitatiza. Eh? Kutembea kwa Kitambi na kamba mimi kwa nihusu nini?
Sikiza mme wangu.
Ama kwa tuhusu nini sisi katika maisha yetu?
Yule ni mwenzetu. Kumbuka yule ni mwanadamu kama vile sisi. Sasa ni mwana muhimu sisi twende kule. Kama uwezi mimi nenda basi.
Wewe sikiza wewe. Ah, ndio maana ukaona ujipige na shati yangu juu uende ukaikunja. Ndio maana mimi kila nikizivaa hizi nguo naziona zimepanuka panuka tu. Kumbe ni wewe, sio?
Kwani hatuwezi share?
Sasa wewe kama waenda huko, vua hizi nguo rudisha ndani.
Sivui.
Eh?
Sivui.
Wewe huwezi kwenda na hizi nguo bwana.
Mimi nishakwambia sivui na kwenda nenda.
Eh. Hauendi mahali wewe.
Mimi ndo nishakwambia naenda.
Nimekwambia hakuna mahali utaenda.
Mimi nenda.
Wewe sikiza. Mimi nitakupiga mahua sasa hivi.
Achana na mimi nakwambia nitakwenda.
Wewe mwanamke mzito bwana, ha? Ewu.
Kunyweni tu. Kunyweni kaka zangu. Wajua mimi nilikuwa Dubai, niliwapeza sana, eh? Siku nyingi. Sasa ndo nataka mnywe sana. Ah, mudumu. Majimbo, leta nyingine hapa. Pesa niko nazo bwana.
Au sio?
Pesa niko nazo.
Chiwaya.
Mimi wana kule, mimi ndo nasimamia kile kisima cha mafuta, petroli. Eh. Sasa wale wote ambao wanachukua mafuta ni kwangu. Mimi ndo manager. Unasikia?
Chiwaya.
Alafu sasa ukirudi upande wa magari ya kubeba mizigo, mimi sasa kule hatutumii pombe hii ya mnazi, kule ni pombe ya tende.
Eh?
Naona.
Tunachuja pombe ya tende vizuri.
Alafu yalewesha hiyo ya tende yalewesha pia.
Eh? We usiulize. Sasa kule utapiga pombe ya tende. Wasikia? Alafu usijua pesa kama kawaida.
Naziona hapo.
Athmani.
Mwanangu ushatusua eh.
Ile ni yangu.
Haki ya Mungu ushatusua.
Sasa
Athmani. Athmani. Hapa ndo mahali umekuja. Na hapa ndo niliporaukia. Kutoka asubuhi watu watafuta uko hapa. Huna maana kumbe unijui Athmani. Athmani unijui. Pumbavu. Jinga. Penda nyumbani huko. Watu wakutafuta kwanza asubuhi kumbe uko huku. Hata una haya. Jinga. Wewe bwana. Hauna kazi nyingine ya kufanya asubuhi uko hapa. Nakuuliza wewe, jinga. Hauna kazi nyingine ya kufanya. Kwenda. Wewe bwana. Msishike koo bure hapa.
Si mimi, si mimi.
Yaani mkaa hapa kazi nkula pesa mwanangu.
Ametupa mwenyewe pesa.
Nani hamna kazi ya kufanya?
Mwenyewe.
Hamna kazi ya kufanya?
Tunayo.
Una maana kumbe mjinga. Pumbavu. Penda. Ala, namna gani bwana? Wanaume wazima kazi mkaa hapa kula maborere. Waitwa nani wewe? Una kazi ya kufanya?
Nayo.
Una mke?
Eh.
Yuala.
Ndio.
Mbona uko hapa? Nakuuliza mbona uko hapa?
Nakunywa pombe.
Wala za Dubai. Sio? Nakuuliza wewe, hauna kazi ya kufanya? Yaani kazi yako kukaa hapa kama mpumbavu. Jinga. Kazi gani mnafanya wewe? Hata una haya.
Mzee.
Namna gani bwana?
Bibi. Bibi, usikalie juu ya meza hapo, ondoka juu ya meza yangu.
Wasemaje? Kwanza nani wewe? Toba, toba, toba. Nani wewe?
Mimi ndio mwenye hapa.
Wewe ndio mwenye hapa. Wewe ndio mwenye kuuzia watu pombe asubuhi.
Ah, mimi sijamu.
Nakuuliza swali, wewe unafuga paka unafuga watu?
Sasa mzee, watu wankuja hapa kufanya starehe zao.
Yaani mwanangu atoke Dubai, ngoja kaa hapa.
Hapa mzee.
Ngoja jiburudisha. Wewe ndio uza pombe.
Watu wankuja wenyewe. Ah,
Yaani mwanangu atoke Dubai ateze pesa hapa. Eh? Namna gani bwana?
hata hajanilipa yeye mwenyewe mwanzo. Ameondoka hapa nikimbia na pesa yangu yule.
Haja kulipa. Haja kulipa.
Hajanilipa.
Hii pesa ngapi?
Hii 100 hii.
Ah, nipe pesa zangu.
Sasa nikupe pesa vipi yeye mwenyewe hajanilipa yule, nakwambia nitoka hapa hajanilipa.
Nipe pesa. Haja kulipa. Waweza panda matatu bila kulipa nauli?
Hajanilipa.
Waweza panda matatu bila kulipa nauli? Nipe pesa zangu.
Sasa mimi nakwambia mzee hajanilipa.
Nipe pesa zangu.
Hajanilipa yule bana.
Nitakufanya vibaya.
Hajanilipa mimi nakwambia.
Nakwambia nipe pesa.
Ah.
Nipe pesa leo kulipa. Nipe. Nipe mara moja.
Pesa hajanilipa mimi nakulipa vipi mzee?
Pumbavu. Nakwambia utanipa pesa leo. Na kunyonya macho, nipe pesa.
Nyanya huwa wasumbua kweli.
Lete pesa.
Yule mimi hajanilipa pesa yangu mimi nakupa.
Lete hapa. Pumbavu. Jinga. Hebu enuka. Toka hapa.
Ah. Pete. Yaani kifa. Ah, kibebe.
Vibwana, niambieni.
Be, mambo freshi.
Pete.
Poa poa.
Mwanangu, tuna biashara hapa mwanangu ya watoto, godoro la watoto 6x6 inaokaa kwenye bed sita.
Pete.
Kamanda, hebu mpe mchongo wenyewe.
Yaani ngoja.
Nendeni mkauze maana mimi sina haja nalo.
Tulia, tulia. Hili ni bonge la 6x6, yani bonge la slumberland, yani unacheki. Kwanza kwa mtoto hiyo ni bonge la dili, ukiweka pale sebuleni, yani ama kando ya kitanda pale, mtoto analala anasikia fresh.
Lala fresh.
Wajua sisi,
Kamanda, mimi sina mtoto, najua mimi sina mtoto.
lakini sisi sister wako atakuja visiting, sawa?
Sitaki godoro bwana, alafu
Angalia, bei rahisi, bei ya kutupa, bei ya kuelewana, bei ya jioni, bei ya mchana.
sawa sawa, nasikia kabisa, lakini na haraka nenda zangu. Watu wote wako kule miembeni, Kitambi ataka kwenda zake, anafila moyo. Tena anakamba swa. Nashangaa nyinyi mwafanya nini hapa?
Kama na fila moyo, jeje anachembe cha moyo na
Chembe cha moyo.
Haya hebu basi.
ashughulikiwi.
Tulia, tulia.
Tulia.
Sasa wewe jifanya utakuondoka, una haraka, nishajua wakimbilia nini, wakimbilia lile deni letu.
Nakimbilia nini? Deni lipi?
Tupe vipi huyu?
Yaani shilingi 60 ndo pesa.
Wewe.
Wasemaje?
Wewe utamdai
Nyinyi mkoje?
Sisi hatukudai 60, sisi tunakudai 60.
60 bob.
Ah, nitawapa basi.
Tuachie basi.
Tupe pesa yetu.
Mwache vipi? Sina pesa, sikubeba pesa.
Si tuachie hela yetu.
Ziko nyumbani.
Basi oya mwana, ngoja nimrambe cheni mwana. Pasta.
Mwanangu, lete vipi hizo mwanangu?
Ngoja wewe mtoto wa kiume.
Mtoto wa kike ankushinda yule, arukia mimi chombo.
Nini wewe nakwambia?
Sasa angalia, nina chembe cha kosa, si chembe cha moyo tena.
Mtoto yege yege nakwambia kila siku kazana mtoto wa kiume.
Mteja uwezi nyanya.
Ngoja wewe mtoto wa kiume angalia.
Wewe mteja uwezi.
Nakwambia daily mwanangu, shikana. Kazi ma opposite tu.
Wewe. Sasa ni balaa gani?
Una nini mimi? Una nini na mimi lakini?
Kalipe lile deni la yule mwanamke kule.
Achana mimi wewe mzee. Tafadhali achana mimi.
Huoni ataleta kesi yule pale kwangu nyumbani?
Yakuhusu nini wewe?
Kalipe alafu uende uko unakokwenda.
Hebu ondoka hapa mzee, ondoka hapa, ondoka hapa.
Eh? Watu enyeko. Ah, hii ni balaa. Wewe, hebu tusikizane. Wewe Kitambi. Kitambi. Mbona?
Mzee Majidi, kwani kunani hapa?
Hey. Njoo angalie balaa. Hai.
Kunani?
Tazama balaa.
Ah, wewe Kitambi.
Wewe
Kitambi. Mbona unaleta upumbavu namna hii? Kwa nini?
Nyanya mtumwa wewe.
Kwa nini sasa mtu nani?
Achana mimi nyanya. Wewe mbona unanifuata? Wewe nyanya unajua ni asidi sana wewe.
Asidi gani Majidi?
Wewe nimekufanyia mangapi wewe nyanya wewe? Achana mimi nyanya.
Nakwambiaje?
Wanaambia nini?
Wewe unalipi la maana Kitambi? Unalipi la maana? Unalipi la maana kuniambia?
alipe deni alafu aende kula anakokwenda.
Hata mimi namdai pesa yangu.
Wewe ndiye mimi nyanya wewe. Mimi nimekufanyia mambo mangapi nyanya wewe?
Namna gani bwana?
Buibui umevaa ni langu. Chakula unakuja kuchukua duka langu mpaka limefilisika kwa sababu nyinyi watu nyinyi.
Una pesa gani wewe?
Eh?
Hata pesa kuna kijembe hauna.
Mimi nimefanya mtu, nimefanya mambo mangapi nimefanyia nyinyi?
Hebu mpishe mzee Majidi, pisha.
Awela, unaona hiyo balaa yako?
Mzee Majidi, mzee
Lolote.
Wewe nimekueleza tena wewe.
Majidi. Ah. Kitambi toba toba toba.
Hii ndio tabu yako. Unaona mama yangu. Hebu wewe niregeshe.
Kutafuta maneno, utavunja mshipa mzee watu.
Regesha. Regesha.
Namna gani bwana?
Hayo.
Enuka babu, enuka. Haya, enuka mzee Majidi.
Ah, balaa.
Enuka, enuka bwana.
Taiwacha hii kazi hii. Ah.
We Kitambi.
Enuka. Namna gani bwana?
Kitambi sawa, endapi huko? Wendapi?
Wewe unaenda wapi mimi?
Ah, mwangalieni huyu.
Jinga huyu.
Sikiza wewe Kitambi. Yule babako mdogo aitwa Kombo wa Mariakani anauza shamba na milioni zako 2 ziko.
Eh?
Haya.
Eh.
Namna gani? Mwate ende, hapenda babu.
Milioni ngapi?
Milioni 2.
Wewe mtu wapi unaombea wewe?
Unaona?
Sikiza, sio umbea wala nini, lakini kama ataka kwenda, nenda, badala ya Kitambi mimi nitaandika kibibi.
Ati milioni ngapi?
Mwate aende, utampa huyu, mwache utampa huyu.
Milioni 2.
Wewe nenda, wacha hizo milioni 2 eh.
Wewe nenda babu, nenda. Nenda.
Ah, mwacha ende.
Mwache aende, mbona washuka?
Njoo njoo nisaidie nyanya.
Nani akusaidie jinga?
Ah.
Hizo mama utampa huyu.
Mwangalie, kubwa zima waogopa maisha.
Namna gani bwana? Hata una haya mtu mzima hapo ulipo.
Ngoja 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 nishuke.
La la la.
Ala, namna gani bwana? Sasa enda wapi sasa?
Gali.
Ati milioni ngapi? Mbili.
Milioni 2 nakwambia.
Zote zangu.
Eh.
Pole pole wewe.
Sasa jinga. Kwenda zako.
Milioni ngapi? Milioni mbili.
Kupilia mbali. Nenda.
Milioni mbili.
Ah.
Kwenda zako huko.
Mwani huo. Ana mwani huyo, ana kitu.
Bure kabisa. Huyu ni pesa kweli ndio hana huyu.
Ana shida ya pesa ni mwani huo. Sema nao babu mwani wako. Sema nao babu. Namna gani?
Tena wewe nitakufuata wewe.
Mzee Majidi, njoo huku bwana, njoo.
Eh. Pusi sana wewe.
Hebu njoo bwana, njoo. Njoo bwana. Sasa sikiza bwana.
Ah.
Katika zile pesa ngapi ilikuwa?
Hiyo ilikuwa ni nanio ni milioni 2.
Milioni 2.
Ah.
Wewe watu wangapi?
Moja.
Haya, moja moja natoa mimi.
Lakini hebu nisikizeni. Hakuna milioni 2, hakuna chochote. Mimi nilikuwa namdanganya tu ashuke asifanye kile kitendo.
Mpe milioni 1 huyu. Kwa nini danganya watu wazima?
Sasa lakini mimi ninafanya nini jamani?
Kwa nini danganya watu wazima vipi? Mbona danganya watu wazima?
Halafu unataja milioni 2 unasema hakuna pesa.
Tena lazima mpate pesa.
Hakuna milioni 2.
Kibibi nitakukanyaga. Nitakukanyaga kibibi.